Narudia tena, semeni amen. Kila Jumatano huwa tuko na mkutano mkubwa. Reverend Mother, hizi ni announcement zako ninafanya. Hizi ni wewe ungefanya. Na Rimas na Max, hizi ni kazi yenu nafanya. Wednesday tuko na prophetic night of encounter, very powerful. Don't miss it. Don't get tired. Friday kama hii imepita, tulikuwa na kesha ya kipekee sana na Julius hakukuja. Tulikuwa Nakuru. Uliambia nani? Alikwambia? Lakini hamkuambia mchungaji. Walienda na mke wake? Oh. Si sasa tumeambiwa tusiende siku ya maombi. Tena ilikuwa usiku. Mlienda usiku? Sawa. Sawa sawa, Mungu awabariki. Julius amejitetea haraka sana. Sasa huyo huwezi mpiga. John Tess ndiye ameamua alale kabisa. So na tumekuwa tukimuombea sana sana sana. Tutaomba siku moja, usiku ikifika wakesha anajikuna mwili yote mpaka anakuja kesha. Akiingia tu hapa anapona katika jina la Yesu. Opedi hakukuja hii Friday. Tulimtafuta sana. Hata asubuhi tulimngojea kwa ibada ya viongozi. Hatukumuona. Opedi ni huyo mzee. Badala ya niende ati kwa shetani nikijiuliza ulikuwa wapi, afadhali niisemee hapa ndio nikianza neno niende haraka. Mniruhusu, tutasaidiwa na watu wengine, nitaongea na Kiingereza mingi alafu tuta interpret. Si unajua nitachanganya tu mahali iko. I think I've brought all the announcements. Is it true? I think I've brought all the announcements. No, there is a very important announcement I did not make. Every Sunday after church, we normally have a fellowship of tea. Na hiyo ilianzishwa wakati kanisa hili lilizaliwa. Naomba kama unaniheshimu, usiwahi toka pale kama hujakunywa chai. Na hiyo kama ndazi. Hata kama unaona hakakai smart sana, hako ni ketu. Leo ninakuja, ninapaga laini pale nikule, nisikie vile kako. Leo nitawapea max. Leo mimi nakulia hapo nje. Ndio unajua unaweza kaa kwa ofisi hujui venye ground mambo iko. Leo nakuja ground max, tukitoka mimi na wewe tuko pale. Tusikie. Nitapeana max na mimi naongeaga ukweli. Na please, ukikamata chai yako, wewe ni mtu wa hand lifters. Wale watu wana, na pengine hujawahi jua hand lifters ni nini. Hand lifters ni wale watu ambao huwa wanasimama na Bishop David monthly na pesa zao. Wanasema natoa 5,000, natoa 10,000, natoa 2,000, natoa 20,000, kwa sababu ya huduma yake, mahali anasafiri na nini. Kuna group kama hiyo, na kama wako waseme amen. Kama hao watu wako waseme amen. And hata bado unasema mimi nataka nikuwe wa hiyo group. Nimekukaribisha leo baada ya ibada. Hao watu wote wanakutana wapi? Kwa hall pale juu. Na itakuwa mkutano wa dakika chache, tutakuwa na kikao kidogo. It is very important hata wewe kuenjoy wakati uko part ya ile kazi mimi nafanya. Na hiyo kikundi ilizaliwa wakati niliandika kitabu kimeitwa The Hand Lifters. The Hand Lifters. So those are my hand lifters. They make sure that ile gari mnaona pale nje haikosi mafuta. They make sure tukiitwa hata Voi tutaenda. They make sure a lot of things haikwami katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. So hao ni partners wa Bishop David Njoroge kifedha. Na nimewakaribisha anybody that want to be part of that, na wale ambao wako, we are gathering for less than 30 minutes pale juu. Kwa hivyo kamata chai yako, ukitaka kujua direction utaona Muraya, Kinanjue, our leaders wote watakuelekeza. Ukuje pale na usiogope katika jina la Yesu Kristo. Now I want to introduce the message, and before I do that, I want to pray. Everlasting Father, as the entire church lift up their holy hands, Lord, we pray that let your presence come down. In Jesus' name we pray. Slap your neighbor and tell your neighbor, sasa kaa kama mtu ako tayari kusikia neno. All right. I said shake your neighbor and tell your neighbor, kaa kama mtu ako tayari kusikia neno. Kuna neighbor wanakaaga kama walikuja jana. Hebu mgonga goge mwambie, kaa, na umwambie ukiona ako na koti mzito sana mwambie toa hiyo jacket. Toa hiyo jacket. Sasa wewe na wewe uko nasikia, ukiona ni kama nasikia kusinzia unamwambia wacha hiyo mchezo ya kusinzia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Very good. I love neighbors like Muraya. Thank you, thank you. God bless you. Huyo ameng'olewa koti.
Ukiona hata unaangalia vile mtu anakaa, unamasaidia katika jina la Yesu Kristo. Yeah, God bless you. Leo Mose iko wapi nini? Iko wapi? Ulinavaga suit. This week I'll buy you a suit, okay? So you come and collect one. Ukujie moja na ukage na suit kila wakati. So hii wiki uitishe mama suit yako. Waist yako ni ngapi? At 16. All right. Anyway, tutakupanga. Mama umpange, umtafutie suti moja avae. Nataka anakaa na suti. Is my boy. That one is my boy. In Jesus name. Hata Edu nitakubariki na suti. Yeah. Yeah, so yeah, hao ndio nimenenewa. Naona mtu amenifanya hivi. God bless you. God bless you. Sawa sawa. So mama upange hao watu. In Jesus' mighty name. Look at your neighbor and tell your neighbor, you are not going to die in the wilderness. Check if your neighbor is ready for the word. Tell them you are not going to die in the wilderness. Wow, I need to see smiling faces in the house. Tell somebody else, you are not going to die in the wilderness. If you believe it, shout a better amen. Kwa hivyo leo naongea ujumbe is a continuation. I don't know if I have my media people, and I want them to take us through a quick recap. Everybody read with me the message. When God leads you through what you do not understand. When God leads you through what you don't understand. Wakati Mungu anakuongoza ama anakupitishia mapito yenye hauelewi. Wakati mwingine tunapitia mapito magumu na hatuelewi mbona tunapitia mapito kama hayo. Look at your neighbor again and tell your neighbor, neighbor, relax. Do you have a real neighbor? Tell your neighbor, neighbor, relax. You are not dying. You are just in the wilderness. Number one, the wilderness, media people, we are doing a quick recap, is God's training ground. The wilderness is not your graveyard. The wilderness is God's training ground. It is not your graveyard. Amen for that one. Hallelujah. The Israelites thought that they were dying. God knew they were being trained. I'll tell you the truth. I'll tell you the truth. Tulisoma maandiko na wapendwa hawa waliokuja kesha. Na wakati tulisoma maandiko tukaona kitu ambacho kilitushtua sana. Na nitaisoma. Amina. Exodus 13:17. Tulisoma haya maandiko. Oh, you guys are very fast. You know, church, when God delivered them from Egypt, what shocked me and hata saa hii inanishtua is that he did not take them straight into the promised land. He took them through the wilderness. Na hapa Bible inasema hivi na Kiswahili. Ilikuwa hapo. Asante, maana umejua tunataka tusome pamoja. Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti. Sasa hapo pengine soma na nguvu kidogo. Ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Let us read using NIV version, a good version of NIV. When Pharaoh let the people go, God did not lead them on the road through the Philistines' country, though that was shorter. Underline the word again, though that was shorter. For God said, if they face war, they might change their minds and return to Egypt. Leo Muraya amesoma version gani? Ile napenda, Message Bible. I'm happy. Leo umeweza. Leo umepata marks zote. It so happened that after Pharaoh released the people, unajua ni vizuri kusoma Biblia. Tusome pamoja. It so happened that after Pharaoh released the people, God didn't lead them by the road through the land of the Philistines, which was the shortest route. For God thought, if the people encounter war, they will change their minds and go back to Egypt. Yaani mimi kile kinanishtua ni kwamba Mungu alijua ya kwamba kuna njia iliyokuwa fupi na hiyo ndio wangepitia, lakini Mungu na hekima yake akaona ya kwamba nikiwapitishia hii njia alafu huko mbele wapatane na vita, hawa watu wataghairi na warudi. Mimi ninaombea kila mtu mwenye anapitia jangwani ya kwamba jangwa ndio inaonyeshanaga wewe ni nani. Na watu wote ambao Mungu atakuja kusettle vizuri na atakuja kuwasimamisha vizuri, lazima wapite kwa jangwa. There was a shorter way. There was an easier path. There was a quicker route. But God says, watapita ile ndefu. Why? Because the wilderness prepares you for what promise requires. Every promise of God has its own requirements. The wilderness will prepare you for those requirements. Number two, the wilderness trains hands that will handle destiny. Number three, the wilderness kills weaknesses that would destroy you in your promotion. And number four, the wilderness confronts attitudes that cannot survive in Canaan. I thought those people have those notes because I'm just doing a quick recap. And I told the people, if God takes you to the promise before he takes Egypt out of you, you will arrive with bondage inside your breakthrough. So Mungu anashughulikia hiyo katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amina. I'm still walking with you. So, in the wilderness, most of the time haikuangi ni adui. I call it the university of those people that God has called. And I said few things. It is the place where God shapes you. It is the place where God breaks you. It is the place where God teaches you. It is the place where God proves you. It is the place where God purifies your motives. It is the place where God builds your character. And it is the place where God prepares you for greatness. Shout a better amen. So I said kitu ya kwanza Mungu anashughulikiaga ukiwa jangwani ni kitu inaitwa divine school of brokenness. Please make sure you put the right spelling there. Brokenness. Please put the right spelling. You are missing something. Only one N somewhere. God will lead you into wilderness so that he can break you, for humbling you. Kuna watu Mungu anajua ile kiburi utakuja kupatana nayo haijawahi onekana. Ni ile mama yangu alikuwa ananiambia ya come and see. And I said few things. Hapa Mungu anavunjaga hata kitu tunaita self confidence, anaireplace na kitu tunaita God's confidence. Mungu anaondoa kitu inaitwa self will, anakupatia kitu inaitwa the will of God. Sema amen. So today we continue from there. Point number 2. Now I wanted the whole church to be together. A good father, hata mtoto mwenye alichelewa anawekeagwa chakula.
So nilikuwa nimewekea hao watoto wenye mama hawakukua chakula. Asanteni. So si mmejua sasa mahali tuko. So end up point number 2. The wilderness is God's training ground. It is not your graveyard. Exodus 14:11-12. They say to Moses, all right, kwa wale ambao mnaandika msifuate ile imeandikwa pale. Exodus 14:11 to 12. Muandike hiyo nyinyi. They say to Moses, was it because there were no graves in Egypt that you brought us out to the desert so that we can die? What have you done to us by bringing us out of Egypt? Didn't we say to you in Egypt, leave us alone, let us serve the Egyptians? It would have been better for us to serve the Egyptians than die in the desert. So, according to them, they thought it was death. But God was developing a certain character. Ninataka kuongea na mtu. Unajua kuna watu wako kwa kila kanisa na Mungu anakutoaga kwa kitu naitaka na Kiingereza toxic relationship. Na ukiona ni kana kwamba kuna kauka, unaanza kusema ya kwamba I need to go back. Afadhali kule nilitoka. You are missing Egypt. Lord, I think I need to go back to Egypt. And I want to speak to you. You don't need to go back to Egypt. You need to get your senses back. Kuna mahali Mungu alikutoa hauwezi rudi. Shida ya mtu akitolewa Egypt aende promised land, lazima apitishiwe kitu inaitagwa jangwa. Hapo nilikuwa nataka mtu aseme amen. Remind me the sermon title. When God leads you through what you don't understand. Number 3. The wilderness is a place of lack and dependence. Allow to explain. I'll explain it. Wale wa media watawawekea, usijali. Itakuja. Wacha niongelee mambo machache hapa. God, number 1, allows, quote and quote, not enough. In the wilderness, doctor, God allows what I call not enough. Exodus 16 verse 3, tuone. Na mimi nafurahia wale watu ambao Mungu anawapelekaga wilderness wakiwa hawajaenda sana, kwa sababu ukipita hii mtihani. Bible inasema, the Israelites said to them, if only we had died by the Lord's hands in Egypt. I don't like that statement. And then they put an exclamation mark. So it means the way we are supposed to read that scripture ni hivi. The Israel says to them, if only we had died by the Lord's hands. Ati afadhali Mungu angetua. In Swahili, what does it say? Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi katika zile sufuria za nyama. Ngoja kidogo. Unajua maandiko mengine tunasomaga unajiuliza, kumbe hii maandiko inakuwa kwa Biblia. Ati afadhali angekufa karibu na nini? Na sufuria ya nyama. Salimia huyo jirani yako. Maana kuna mtu wa sufuria ya nyama tunanenea siku ya leo. Iko mwimbaji mmoja aliimba wimbo akasema, afadhali ulie ukiwa ndani ya Range Rover.
Okay, hiyo hamjui, nyinyi ni watu wa Mungu. Okay, wachana hiyo, kuna watu wanaelewa hiyo ni gani. Sasa ndio hawa, huyo mwimbaji kategoria yake ndio hii. Anasema ya kwamba wana wa Israeli wakawaambia, laiti kila mtu, laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana. Wapi? Katika nchi ya Misri. Tukiwa wapi? Hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani mumetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ng'aragu katika, na mimi nataka kila mtu afuatane na mimi. Unapo Mungu kuna mahali anapitishiaga watu, haunaga excess. Handlifters, I wish you are here. Handlifters, wale ambao muko na wale mna join leo, nasema are you here? Watu wa Peniel, are you here? Unafika level ya kitu inaitangwa enough. Mũrũ ithe witũ Mwathani agocwo. Ũguo ũrandora. Ũkũruta kagoti kau mũrũ wa ithe witũ, please. Juu vile unaniangalia, ninaona unaniangalia hivi, mpaka nasikia kushuka, mimi haiwezi kuwa ati haunioni. Anyway, tuendelee kidogo katika jina la Yesu. Be your brother's keeper in Jesus name. Son, alafu chukue hiyo Bible, unaona hata? Haya. So they remembered, I need your attention. They remembered what we call pots of meat. Peniel is the only church nikihubiri, you are allowed to make noise, you are allowed to stand, you are allowed to say rudia. They remembered pots of meat in Egypt. They preferred what I call comfortable slavery to uncomfortable freedom. Actually, by the way, most of us hatupendangi uncomfortable freedom. Afadhali kifungo chenye kiko na nyama. God responded not with anger, but he responded with what I call daily manna. Akajua hawa watoto wangu kile kinawasumbua ni nyama. Na mimi nashukuru wale watu mmepitishiwa hii testing ya kukosa. Kuna watu katika wilderness, nataka kila mtu ajipime. Sijui kama ushaipitishiwa na Mungu, na hapa si shetani, mimi sihubiri mahubiri ya shetani leo, kwa hivyo hatukemei shetani. Unapitishiwa ka situation fulani kenye haunaga excess. Hata mgeni akitembea kwako baada ya lunch, hata ile safuria ilipika imeoshwa. Ni wangapi wako hapa hata kifedha haukosagi? Wewe sema wewe ati unakosa pesa, lakini ni enough. Ukitaka kujua uko wilderness ya pesa enough, supermarket unaendaga na calculator. 164. So hata yule mtu akipigisha ati tit, uko tu hapa. Ambia nejue hali iliyoka. Haupigagi kelele ikishukishwa because pale kuna tu discount huko na huko umetujua, so kanapungua. Wacha kaongezeke na shilingi. Unamtolea calculator yote, unamwambia shube ikomire. Unga ya 130. Haujawahi pitia wilderness, una admire watu wenye wanapigiagwa wakiongea na simu. Anaenda akiweka vitu troli, troli, alafu akikuja kwa counter zinapigwa akiongea na simu. Ukitaka kujua uko wilderness, inapigagwa ukiwa hapo tit. Na usome kama hiyo mkate 70 pale imetoa 70. It is in the wilderness. Unajuaga supermarket yenye iko na offer na yenye haina. It is in the wilderness.
Unajua mwenye anauzaga maziwa 60 na mwenye anauza 65 na mwenye anauza 70 na mwenye anauza 75. It is in the wilderness unajuaga mahali Joyce anauziaga soko. Ndio uende umfinyirie. Nyanya ithatu. It is once in the wilderness that me and my wife tulionyeshwa soko inaitwa Kayole Kona. Mahali unaenda na 500 unatoka na gunia ya vitu. It is in the wilderness tulijua ya kwamba kumbe ile maembe ya dhumuni inakuwa tamu, unaweza survive nayo hata kama itoi juice. Juice wewe mwenyewe ndio utaitoa, inamwagika huko, very sweet. So Deuteronomy 8:3, wapendwa, hivi ndivyo Bible inasema. Na wapendwa, saa ile mnapitia mambo ingine, wacheni kusema ati Mungu amewachukia. Mungu hana, please, I wish I can talk to somebody. Imagine Mungu hana problem na wewe. Ushaipitia wilderness, unasahau venye bushiri inakaga. Okay, wacha niachane na nyinyi. I think nyinyi mko sawa. Ujaipitia wilderness. Unapita kwa butchery unaiangalia. Na sisemi hivyo ati kwa sababu ati hauna gari. Mimi kuna siku tulikaa miezi ngapi, darling? Almost 3 months hatujakula nyama, na si ati kwa sababu kuna mtu ako na maradhi. Ni nyama kukosa. Bible inasema he humbled you, causing you to hunger and then feeding you with manna. Mungu kuna watu ananyenyekeshanga kwa kuwanyima chakula. Wacha nikwambie, na Reverend wetu, naomba unisikilize hapa maana wewe ni pastor. Unaona hawa watu wenye unasumbuanaga nao matters za kiroho hawataki kuingia line. Wape time. Mimi juu nimetembea na Mungu kidogo, ninajua Mungu anaweza kuangalia ukiwa juu ghorofa ya 15 na akwambie na sauti kubwa, aliye juu mgoje chini. Mimi nilipata kazi, nikaajiriwa mahali kwingi, nikafanya mambo mengi, alafu siku moja tukafutwa kazi. Mungu akaona ya kwamba anataka anishughulikie mapema, kitu inaitwa humbling. Unajua kuna watu Mungu anaaminigi haraka, anakuinua. Alafu anarealize ukiwa pale juu umebadilisha attitude yako. Anajua ya kwamba kitu yenye inanyenyekeshaga watu. Wapendwa, nataka leo munisikilize. Unajua hakuna mtu mnyenyekevu kama mtu hana pesa. Unajua hakuna mtu mnyenyekevu kama mtu hajakula. Unasikia vile hamuniongeleshei. Sasa shida yenu ni nini? Unajua nita appoint mmoja akuje endelee na hii mahubiri. Na wacha niwaambie wapendwa, usishinde. Mimi siku hizi kama pastor niliacha pressure ya watu wa Mungu. Either ni ufuate syllabus ya Mungu vizuri na toe the line, ama Mungu mwenyewe. Actually Bible inasema he humbled them. Na Kiswahili hivi ndivyo inasema. Na nitawapea andiko lingine tulisoma na wale watu tulikuwa nao kwa kesha Friday, vile Mungu alifanya. So Bible inasema nini? Walimu wa Kiswahili mko wapi? Akakutweza. Ngoja. Yaani akakunyenyekesha na akakuacha uone njaa. Na hii maombi, let me tell you, maombi ya Mungu mwenye ameamua uone njaa ili akunyenyekeshe haijibigi. Mimi nakumbuka siku moja nilipitishwa na Mungu season ya njaa mpaka tukafanya agreement na yeye ya kwamba kutoka leo Mungu, as long as sina chakula niko fasting.
Nikipata chakula nilikuwa naambia Mungu hata nikideclare 7 days na nipate chakula saa hiyo afternoon ninakula kwanza, maana kuna mahali nilifika sikuwa najua kama nitakula ama sikuli. Yes, kuna siku nilikaa 14 days hakuna food. Hiyo season ya kutwezwa na Mungu, ya kunyenyekeshwa, ndio nilichapa 40 days fasting. Unatwezwa. Unasikia harufu ya mandazi ikiwa Kayole na uko Kiserian. Unasikia hapo ukiwa hakuna kitu hai smell vizuri. Unapita mahali sukuma wiki inakaangwa, unasikia ni kama na ni sukuma wiki inakaangwa, unaumwa mpaka na kichwa juu inafanya ina smell vizuri. Mimi siongei na ubaya, lakini mimi sina shida na watu wenye wanainua kiburi na wanaona ni kana kwamba walishika Mungu na mkono na wanatokaga biguni na wanashuka vitu kama hizo. Sina shida na wao, na hawana time na Mungu na hawana nini, sina shida na wao. Kuna season itafika ya kutwezwa. Meredho, hizo siku tulikuwa tuna wewe nikitwezwa. Kabla ya kutwezwa, Muraya tumefanyia KBC, tumefanyia KTN, tumefanyia K24, tumefanyia Lonrho Building, Capital FM. Nimetoka hapo nimefanyia Waislamu kazi, na mshahara na ni mtu hajaoa. Those days walikuwa wananilipa 70,000 na sijaoa. Alafu nilikuwa napeagwa traveling allowance ya matatu ya giri, na nilikuwa naendaga kazi miguu. Unafikiria niko na pesa ngapi? Hizo siku sikuwa nakula sukuma wiki, zilikuwa zinaniharibikia natapika, hata zilikuwa zinaninyonga. Sikuwa nakula githeri, maana nilikuwa naumwa na ulcers. Sikuwa nakula meredho, sijui nini. Nilipopitishwa season ya kutwezwa, nilikuwa sasa sikuli hizo zote, nakula chafua, dhufu wa bosho na chapati na turo, na tumbo haifuri. Same man, different season. Unatafuta hiyo ulcers yenye ati nilikuwa mpaka sikia ufala, na nilikuwa nimepitia hizo ugishagi, sasa nimepata ka job, nimefanikiwa, ati nasahau. Unajua watu wa Mungu tunasahau wingi, tulitembea miguu. Unajua tunasahau wingi, tulikuwa ati nakumbuka siku moja tulikuwa hoteli moja Ngara, na si ati sikuwa simeokoka, ni ile ma statement tunasemaga carelessly. Sitaiza, nilikumbushwa wakati wa humbling nikiongea hivyo. Nikakumbuka nikisema ningenyua ndufia no kuguruka. Ndufia yenye okay, ndufia kwa sababu ya majenzi, ndufia ni chai haina sukari. Ati nimesema nikikunywa hiyo ndufia nitakuwa wazimu. Mimi sitasahau. Maana mtu mmoja rafiki yangu akasema, "He, kwani kwenyu mlilelewa na nini?" Mungu akaniambia ni mimi ninaongea kupitia huyo mtu. Nilishtuka, nikanyamaza, wakaona siongei tena. Nikajua hiyo statement Mungu atanikumbusha siku moja. Unajua kuna ma statement unaongeaga ama mavitu unafanya, alafu unasikia dhamiri yako imekwambia imefikia Mungu. Hujaiongea vitu Roho Mtakatifu anakuambia, oh. Unaogopa. Hujaienda kufanya mzaha, unasikia Roho wa Mungu amekwambia niguo raria. Mimi na hiyo siku nilienda nikisikia kasauti nyuma yangu akaniambia, no kuguruka ũngĩgũrũka ĩ, haya, no kuguruka ĩ, no kuguruka ĩ, okay, okay. Na kuambia nilipitishiwa season ya kukunywa ndufia, kukula madodo, kukula vitu. Okay, mahali tulikuwa tunakulaga hata tulifanyika customer, maana hatu afford lunch. Hey, guy. Same man mwenye alikuwa wa media na kasuti na kakiatu kimeshi. Yaani mimi nasemaga hivi, sasa ile Mungu amefanya utokee, usikubali urudishwe jangwa tena. Mungu ana uwezo wa kukutoa jangwa na kukurudisha. Na kuna watu unatoleagwa jangwa kidogo, unaonjeshwa asali, immediately bigu inasema huyu atakufa, unarudishwa.
Mimi nilionjeshwa. I can never forget ya kwamba hoteli ile tulikuwa tunaendaga na huyo mama abarikiwe, ni rafiki yangu hata leo. Alikuwa amepeana instruction, hoteli ikifungwa saa 4 ya usiku. Kimesha anajua ni wapi, pasi anajua ni wapi, bezi yangu ilikuwa wapi. Ile supu watu wameshinda wakikunywa ya mifupa na nini, mahali zilikuwa zinarushwa kwa kisafuria, hizo mamifupa zote zilikuwa zetu. Unawekewa safuria mamifupa, na ni mamifupa, mimi sijui hata kazi zilikuwa za ng'ombe, because zilikuwa kubwa sana. Unaishika hivi ni kama karubeta, maana haina nyama lakini iko na bone. Unaivuruta hata huitafuni, unaishaenda. Wacha hivi ati saa hii tukikupatia mfupa tukiwa hapa na ni mimi tu nilikuwa nimetoka level ya kutoa bone marrow hivi na kakidole ati. Do you have fork ya kutoa bone marrow? Hapo unawekeleaga mdomo kwa the edge. The edge. Sema the edge. Eh? Please, unaweka pressure. Within 1 minute, the speed that the substance that was inside that bone will go with. Hakuna siku mimi sikujua kutafuna hiyo kitu, maana mpaka huku huko. Na baada ya kufanya hiyo yote unachungulia ndani uone kama kuna kitu imebaka, na unaweka kidole. Mungu akiwa mbinguni anasema si ni wewe tu tulikuwa na wewe. Ukikula nyama nakula hivi, unasema nyama haijaiva, unaiacha unaweka chini. Mungu akiwa mbinguni anasema getinyihite hakijanyenyekea. Wewe kwa hiyo boma yako haina shida, wekewa chakula na mke wako na umsukumie hivi, mwambie saa hizi ni chakula za aina gani, rusha. Pitia hapo kamzae, ukiwa umerusha tu mikono kwa mfuko, onja chai hivi. Kai, unajua mbingu inakuwaga imekuangalia inasema, Max niwe tukakutoa nyumba ya nyasi. Wengine wetu kama mimi nimelelewa nyumba ya nyasi kwenye tulitoka. Nyumba ya morali. Okay, wale wanajua morali inua mkono juu. Kama unajua kitu inaitwa morali. Sawa. Kama unajua kuhang mahindi kwa nyumba juu, inua mkono juu. Kama unajua kuni zikiwekwa kwa nyumba na mko hapo na ziko hapa itara, kama unajua kitu inaitwa itara, inua mkono. Kama unajua ikobe na ushawahi lala ikobe, inua mkono juu. Nyinyi kama ushawahi enda shule miguu tupu, inua haki ya Mungu, inua mikono tupu. Kama ushawahi enda na kiskat ama trosa ama ati trosa ya nani? Kinyasa imepigwa kiraka mpaka mwalimu anakupiga, kazi yako ni kufanya tu hivi, maana usikii uchungu. Iko na blue na yellow na white. Na kama kabisa ushawahi enda na nguo imeraruka, toya moko na iguru. Kama ushawahi jipaka mafuta ya kimbo, unanuka chakula kwa class. Am I talking to somebody? Kama ushawahi jipaka sabuni, sabuni hivi, ile sabuni jenzimu naogea ilikuwa mafuta kwetu. Kama ushawahi jipaka mafuta ya mbuzi na ya ng'ombe, unanuka mtu wa butchery class. Kukifika saa 7 unayeyuka. Am I talking to somebody?
Waambie msisahau. Kama ushawahi lala kitanda ya mi brada na mko watano na yule wa katikati anakojoaga, na asubuhi mtakutana nyinyi wote mahali pamoja. Kama ushawahi lelewa mahali kama mimi nilelewa kwenye hakuna kitanda ya brada, ni magunia, mkate nyasi muweke ndani. Wacha kusahau. Kama ushawahi jipata mkiwa na watoto wengine mkitafuta kuni na sio msitu ya baba yako. Kama ushawahi jipata ukitoa vitu tulikuwa tunaita magoko, ngozi ya muti ndiyo kuni ya kupika kwenu. Kama mlisurvive na githeri from Monday to Monday mpaka inaharibika, inachemushwa, hiyo imeharibika. Na huko unaumwa na tumbo. Na wewe siku hizi ndio unaambia your wife, mashakura hizi eh? Ni kama unamwagia ancestors. Na wewe ndio unastahili uambie watoto wako, watoto malizeni chakula. Mimi tulelewa na lugha moja na wazazi wetu, Ngai ndonagio nda. Mungu haonyeshagwi tumbo. Leo hii uko Chicken Inn, unakula hapo mama kuku ukiweka chini. Alafu unatembelea, unaenda kutembelea Joyce, unasema imagine tulitembelea Joyce akatupikia mituburu. Mituburu, kuna kitu ilikuwa tamu kuliko mituburu. Wewe uliza jirani yako mituburu ni nini? Juu wengine hawajui. Okay. Hiyo kiti yote ya katikati nyuma yako Isaac. Isaac, hiyo kiti yote iko nyuma yako, hawajui ni nini. Waambie mituburu. Hawajui hiyo mituburu, hiyo hakuna mtu anajua hiyo. Yeah, you get what I'm talking about? Please, kama tuko pamoja inua mkono juu na useme pastor tuko pamoja. Are we together wapendwa? So imagine nimepitia hizo zote. Alafu Mungu akanihurumia. Mimi sikupata kiburi ile kiburi. Unajua ile kiburi ya kiburi. Unajua kuna kiburi inaitwa Promax. Mimi sikufika hapo. Lakini kiburi yenye nilikuwa nao ni ile kiburi Mungu anasikiaga. Kuna watu Mungu anapenda sana. We andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Wale watu Mungu anawapenda ni nyinyi naongeleshea. Nyinyi Mungu anawafuataga kama NIS. Tu tukikuona uko hapa tu. Shalom. It is well. Glory. Lakini Mungu anasikiliza motive. Anaona kiburi ndani ya motive. Anaona kiburi ndani ya vile unatoa nyama kwa mdomo na toothpick. Anakuona. Anakuambia, Max, si ni wewe ulikuwa toothpick umeiona ukiwa na mke? Si umeishi na garasho? Okay, garasho ni kitu fulani. Wacheni kunichekelea. Mimi si niliona dawa ya meno nikienda form 1, ndio nilijua kuna kuwa na dawa ya meno. Dawa ya meno. Dawa ya meno. Wapendwa, si mimi hata magonjwa iko na akili ati inatusumbua. Nyenyekeeni hamtagonjeka. Hapana. Unajua, I think I was one of the naughty boys. But sio mimi tu, si tulikuwa na watu wengine. So haikuwa problem yangu. Unaenda kwa barabara, ukienda kwa duka, unakuta chewing gum kwa chini. Ngai mutura muoyo ukoya na ugathi na mbere. Wewe tu ujue Mungu anakuona ukiwa kanisa wewe. Na hiyo kichwingi chako nikihubiri unafanya. Alafu unamandelea kwa hiyo kiti, Mungu anakuona. Penina. Wacha niite nani? Wacha niite huyu ndugu mwenye ni mpya sana katika wokovu. Solomon.
Yaani unajua unastahili ukiendesha hiyo gari yako wish unalia. Unalia machozi. Haya. Hebu keti chini. Mimi nimebebwa na mtu mwingine na gari yake, nikasikia kulia. Alipigia mke na watoto wake kelele mpaka nikasema anishukishe. Watoto wanakula chips, nasikia akiwa hapo anaangalia haka kakioo. Anasema na nimesema gari yangu isipakapakwe mafuta. Watoto ni wale wale tu wanarukaruka kiti. Ni kiti yangu mumekanyaga. Na mimi nikasikia Roho wa Mungu ananiambia huyu kwa siku moja, na ni ukweli. Juzi nimekutana na huyo mtu na mke wake na katoto kamoja, hao wengine walienda wakiwa na Bible na briefcase, wanatembea miguu. I'm a soldier in the army. I'm a soldier. Nikamuuliza, wewe uliendesha gari mbele yetu sisi wote, what happened? Akaniambia mambo inakutaga watu. Mambo inakutaga watu. Angalia jirani yako mwambie mambo inakutaga watu. Haina shida. Change nywele after every week. Na ukute hata hawa watu wanakaaga na nywele miezi 5, uambie my hair I change it after every week. Mungu anakusikia. Kuna siku utavaa nayo, utakaa nayo, na tutakuwa tu hii kanisa na hukufi. Kwanza wewe hukufi, utakuwa tukifanya ibada unajigogesha mpaka hivi. Ndio utajua ukiona mama anajigonga gonga hivi, wachana na yeye. Na sijasema usibadilishe nywele kila wiki. Nasema lakini attitude yako ikuwe the right attitude. Am I talking to somebody? I wish I'm talking to somebody. Siku moja tukiwa kwa ibada tunaimba. Sasa hiyo ndio nyimbo za Rose Muhando zilikuwa, yule alikuwa zimeshika. We, dada mwenye alikuwa anatuongoza akaamua atingize kichwa. Kumbe ako na wig. Alitingiza, akatingiza, akatingiza. Yule shetani alikuwa na masetup zake tu. So badala ya iende ati ianguke chini, ilienda ikaangukia kwa pastor uso hivi ikamfunika. Sasa hiyo ndio shetani alikuwa amedanganya huyo dada anyoe. So tulishitwa. So one of the sisters in the church, she was a blessed sister. Alikuwa dada amebarikiwa sana. Huyo ndiye alikuwa anasimama anasema kanisa yote atalipa rent. Baada ya ibada alitumia hii jina. Namwambia huyo mwimbaji wetu maskini apitie kwangu kazini, nitamnunulia wigi 6. Na ni ukweli, si wewe ni maskini? Si utaenda na hiyo kiparangoto yako uipeleke hapo. Lakini Mungu anasikianga. Mungu anakuwa mbinguni anasikia tu. Anasema hana shida na wewe. Ako na shida na kwenye atakupeleka. Ako na shida na mwenye utafanyika. Analetaga tu kidrama. Analeta kiupepo tu kinapuliza. Si uniulize? Kiupepo kinapulizaga, kinapuliza, kiupepo. Madam Lucy, mimi nilipoanza kunyenyekeshwa, kitu ya kwanza nilinyenyekeshwa, na hapo ndipo ilianza kuwa downfall yangu ya kunyenyekeshwa, si ya kufilisika, ya kunyenyekeshwa. Ndio huyo mimi nikaenda Moi Avenue. John, I have money. And I bought a new phone. It was called BlackBerry. For those that know BlackBerry, BlackBerry uses its own software. Nice one. Not kale kadogo, ile iko na tu keypad twingi. Nikainunua pale kunaitwa Moi Avenue. Baada ya kutumia siku hiyo wiki moja, nikapokea simu. Kwa ndugu yangu, uko wapi Daudi? Nami ni nani Daudi? Nikajibu ya kwamba nipo hapa Thika Road.
Akaniambia najua mahali upo, nataka tukutane. Akanielezea mahali tutakutana. Tukakutana nao, nikakuta ni wanaume wawili wenye miraba minne. Wakaniomba kwa heshima na taadhima kuu niweze kuandamana nao hadi kituoni cha polisi, maanake kuna uchunguzi wanaofanya unaohusiana na simu langu. Nami nikachukua rafiki yangu tukiwa na yeye, maanake tulinunua hizo rununu tukiwa na yeye, kila mtu ako na rununu yake na majina zetu wanazielewa. Tukaenda moja kwa moja, na mimi nashuku hizo siku Madam Lucy alikuwa hicho kituo, maanake kuna mtu nafananishaga na yeye, ni vile siogeagi na nguvu. Maana badala ya tupelekwe kwa CID, na nilishikiwa hapa Ngara, badala ya nipelekwe mahali tulikuwa tumezoea, nilipelekwa mpaka kule karibu na UN, nikapelekwa police station inaitwa Diplomatic Police Station. Mpaka leo hii kuna dada. Anyway, tukienda Hadrifters hiyo Muraya tutaulizia. Hakuniongeleshea na like, mimi nilihanduliwa na wanaume. A very clean police station. Ukienda hapo kuna gas station, uingilie nyuma kidogo, halafu uturn left kabla ufike mahali embassy ya US iko. Tulikuwa tuna turn left. Kalikuwa kamezingirwa hizo siku na bougainvillea, majani ngai. Mungu akikunyenyekesha. Nikaenda hapo na wananiongeleshea vizuri. Wale wanasema polisi si rafiki. Na polisi ni rafiki wapendwa. Hao polisi hawakuniharasa, hawakuniweka pingu. Tukaingizwa kwa ofisi ya mtu mmoja mkubwa, akatuambia mumesomewa mashtaka. Tukasema hatujasomewa. Sasa hiyo tuna smile mpaka tunaambiana, hii gaire, we, hii ni mistake na identity. Hiyo maneno ilinyamazishwa. Kulitokea tu mtu hawa wakaondoka, akatuambia haya, tumewacha mikononi mwa afisa huyu. Kai, wakatoka nje na ninawaona. Tukaambiwa namo tarehe nene, kuna wazungu wawili walikidnapiwa, wakauawa na wakarepiwa, na simu zao ni hizo mko nazo. Ni joto yenye tulisikia. Tukawaambia nani? Wakatuambia wauaji ni nyinyi, rapist ni nyinyi. Wakatuonyesha kitu inaitwa email. Why? Unaita Ngai gaturume ka thayo, muthamaki wa uthingu, Ngai wale wana Musa, Ngai wale na Methusela, Ngai wale na, unataja watu hata hawatajangwi kwa Biblia. Mungu wa Enoch, wacha hii ati wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu alinisaidia mimi ndiye niliashiriwa wa kwanza na 20,000. Huyo mwingine aliachiliwa after 3 days. Nimeitwa criminal. Wakaniambia tukichukua hizo vidole. Na mskari mmoja akakuja akaniambia, wewe na Kamiti ushaitatemeka. Actually askari aliponiambia nitoke, nilitetemeka miguu nikaketi chini. Yeye ndiye alikuja kunitia moyo na akanibeba na gari yake. Natoka hivi na kifua ikianza kuishia hapo. The next stage ilikuwa Kangemi Crusade, na nilikuwa nimesema, unaona, nilikuwa nimesema sipatikani na magoti kundathiaga. Imagine tulikuwa tunaenda Mororo hiyo siku, ndio kulikuwaga na hii kitu ya wamama wa Kikuyu, Kamweretho. Tulikuwa tunaenda Kamweretho Keno, ni kutoka tuko, na kuna crusade na mimi ndiye mwimbishaji yule mkubwa. Sasa it busy, ni wage tu pesa. Ukipata tu pesa, mtu akuwa busy. Hebu salimia jirani yako, mwambie pesa zinafanya mtu akuwe busy. Sasa ndio huyo mimi nimetoka Keno. Nili karibu mimi na Kamete. Huyo askari ndiye alikuwa ananiambia, na niliomba upatiwe laini yako ya simu. Namwambia woi, kaeni hata nayo. Hapo ndipo nilichange namba yangu ya simu. Si hiyo, hii simu natumia si yenye nilikuwa natumiaga. Niliitupa mpaka kwa choo, nikaona wakitaribu kunifuata tena wanikute kwa choo ndani. Yaani unajua sijui venye walikuwa na trace mtu, yani simu na everything. Are you getting what I'm talking about?
Tukaenda nikaonyeshana mwenye aliniuzia na yeye akakamatwa. We, kutoka hapo, na siongeagi hii na nguvu, ndio mtu mwenye tulikuwa tunaishi naye. Unajua nakwambia Mungu akitaka kunyenyekesha ni maupepo zinakujaga. Nimeokoka kamete. Kitu ya pili ilitendeka, nikatuliwa kidogo, Mungu aone pressure. Unajua Mungu naye juni yake anatuliza pressure kidogo. Ikakuja baada ya miezi 3. Jamaa mwenye tulikuwa tunaishi na yeye na nimempea nyumba, tuko na everything, akakuja akaniambia kwamba na kutoka leo hii nyumba sio yako. Sasa nyumba sio yangu na nimekuhost, iko na viti, iko na TV, ni DJ Afro kila jioni nini. Unaelewa hizo mambo za vijana wakati tulikuwa tunatumia DVD, kwani amshiki Kenya naongelea. Na zizi za kununua, si tulikuwa tunakomboaga kwa movie shop, mnaelewa what I'm talking about. Mtu akuje kwako na akwambie si kwako tena. Hata nililala juu ya kumchekelea. Nikamwambia, tiga ngolimu. Wachaga hizo. Aha. Akaniamkia asubuhi akaniambia, Devi, na ujue huku si kwako. Nikamwambia, mimi utaniambia si kwangu aje? Jioni nikakuja, nikapata kufuli imewekwa. Nikampigia, akaniambia si nilikwambia si kwako. Kaingia. Hapo ndipo nawaambiaga nilikutwa na tena mtu mwingine wa miraba minne. Akakuja akaniambia na huku sio kwako. Na utoe bagi yako na tuvitu twako utoke. Nikaongea, nikaongea, akaniambia kesho asubuhi hapa nje ya gate. Nishaiwaambia hii story. Utakutana na kitu hapo asubuhi, na kio kitu kenye utapata hapo ujue wewe ndio next. Ona no wicirie. Hiyo sasa ni kitu ya kunikosesha usingizi, kwani hata nini? Hata ni alienda nikamwambia, "Ai, ngai." Asubuhi nikasikia watu wanapiga kelele wa plot yetu. Wewe, wewe, wewe. Nilisahau kenye alisema. Kutoka nje, wale wanajua Ngara, area ya Ngara Park Road, mahali kulikuwa na klabu ya walevi wa Kikuyu, ilikuwa inaitwa Shiro's Pub. Ilikuwa inajulikana hizo siku. We. Hapo mahali tu kiliniambia, nikapata watu wamezunguka. Unajua udaku ni mzuri, nikaingia, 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 nikaingia mpaka nikafika kenye wanaona. Nikaona kuna gunia ya shopping na iko na kichwa cha mwanadamu na kinatoa damu. Nimesahau kenye niliabiriwa jana. Nikiwa nimekaa hapo, mwenye aliniabiria nikamuona pale, akanifanya. Hutaambia watu kenye alikuambia. Nikaingia kwa nyumba, nikavaa nguo haraka. Ndiye huyo mimi moja kwa moja aste aste hadi police station inaitwa Pangani. Kaingia hapo, kangojea, nikasema hoja yangu nataka kuona OCS. Akaambiwa ngojea basi, kapelekwa room. Wale wanajua Pangani, pelekwa nikakaa nje ya ofisi ya OCS. Na alafu nikaitwa nikapelekwa kwa corridor kwenda kwa ofisi. Nikienda hivi ofisi ya OCS ikafunguka. OCS akatoka, nyuma yake mwenye aliniabiria dead ndiye wako na yeye. Wanatoka na yeye kwa ofisi. Na kikaniangalia, kikaniuliza, "Oh, umekuja?" Nikamwambia hapana. Kabla watoke nje nilikuwa nje mbele yao. Aone nimetoka kituoni cha polisi. Hiyo siku ndio nilihama na nikatoka na bagi yangu ndogo ilikuwa inaitwa Point, nikaenda Muthurwa. Hapo ndipo mwanzo wangu wa kupatana na hawa na kina George. Kama hujuagi vile niliendaga Muthurwa, ni humbling. So nikiwa Muthurwa, nani na Anthony kina huyu ndugu na Miritho watajua, Wanyoike watajua. Saa hiyo hakukuaga na saa hiyo ndio wanajaribu kuintroduce mahali walileta soko ya nyanya. Haikuwa imeletwa, ilikuwa kiwanja na kapolisi kalikuwa kadogo kamefunguliwa pale, sijui kama bado kako Muthurwa. Alafu hapa kuna mahali gari za outreach ndio zilikuwa zinabebea wakora wale walikuwa wanabeba hizo siku, walikuwa panaita kwa jeshi. Sasa ile kiwanja ilikuwa kule mahali tulikuwa tunateremka, sijui kama unajua hiyo. Amen.
So nikakosa tumaini. Nikaketi chini na bagi yangu. Nauliza Mungu, niende wapi, nifanye nini? Mimi sikujua George anakuaga huko. Hapo ndipo George alitokeaga. Na ile sauti yake nikasema, "Muthinjiri, muthinjiri, ndungata. Unafanya nini huku?" Jua najua kwenye nakaa na lifestyle yangu. Sasa immediately mtu mjaja ni mjaja, wewe sema masaibu yako. Nikamwambia naenda prayer center Katoroni. Katoroni na Muthurwa. Si Katoroni zinapandiwa bus station. Akaniambia nikukuonia, nitakuonyesha mahali zinapandiwa. Nikamwambia wachana nao, nimesikia kama sisikii vizuri. Akaniambia si twende kwangu. Unajua watu wajuagi venye tuliishi na George. Ni hivyo. Kuniambia hivyo badala niseme weshu ni ati Ni aya. Ndio huyo mimi hiyo siku nikawekwa kwa kagari kalikuwa KAA 0 mwisho ni P lakini 0 something KAA. Nikaingizwa hapo, akaniambia kwamba no tukuinuka no ni ithaa rĩa rush. Makanga wake sijui ameenda wapi. Ye George alikuwa makanga, ako na dereva anaitwa Bogo. Sitawahi sahau, watu wa huko wanaweza elewa. Wakaenda wakakosania mahali, dereva akatoka. So George akachukua gari akaniambia nilipishe gari. Mimi wacha ninyang'anywe. Nilienda kulipisha kiti ya nyuma. Watu wakaniambia sisi ni Mungiki, hatulipaki. Mimi na kule nilifukuzwa na wao. Niende alireka ikaike kukiuragwo ni andũ aya. George tukifika mahali tulifika. Akaniitisha pesa akaniambia sigari ilikuwa chuma. Kamwambia kiti yote ya pale nyuma iko na watu hawakulipa. Akaniambia ungeniita. Sasa utamuitaje na gari imejaa? Alafu niliporwa na hao watu mpaka nini. Akaniambia na sauti kubwa, we ndũngĩtuĩka ikanga. Huwezi kuwa makanga. Finally akanipeleka kwake. Tuliingia kaproti. Meleto anajua ni wapi. Akaniambia hapa ndipo huwa tunatulia. Oi, jirani ni mbusi, kuna nuka vibaya, kitanda nini. Ujue kesho yake lazima niende wapi? Katoroni. Na ujue hakuna Katoroni iko hapo. So lazima unyenyekee. Anakukuta tu hujaenda, anakuambia, oh, no guthi mahoya. Namwambia wacha tutulie tulie na wewe. Alisikia nikiongea how we ended up staying with him. Nikiongea later. Kwa tulikaa naye akaniambia hata badala urudi kwenu. Na unajua George roho yake si mbaya juu hakushindanililia na mimi sana sana kwa vitu zangu ziko wapi nini. Unanyenyekeshwa hapo na huko kwa George ujue yeye kukuja ni saa 8 na akikuja ujue walikula huko kwa magari, so yeye akikuja dakika moja melala. I had to survive. Unanyenyekeshwa. Tukiwa naye ndio niliwaambia upepo mwingine ukatokea. Nikaona mtu ametuma ujumbe ya kwamba kuna macontainer zinakuwa cleared. Alafu akatuabiria pikipiki na TV na dhahabu. Niliwaambia vile naye alitunyoa. Yaani maupepo zilikuja zikakuja zikakuja za kunifilisika, nikarudi chini. Nilipofika chini nikakuwa Nebukadneza, nikamwelekea Bwana. Leo hii Mungu ananikumbushaga kabla ya nifanye kitu. Nilienda kanisa moja, pastor wao akachukua pesa mashilingi zote akagongesha chini, nikasikia Mungu ameniambia aha. Leo hii anafanya kazi mahali kunaitwa Lebanon. Huyo pastor. Huyo pastor sasa ako Lebanon, nani aniandikiaga? Mbia bado mnahubiri Kenya? Namwambia ndio. Na yeye anamuuliza Lebanon kuko aje? Ananiambia ni kufinyiliwa tu. Mungu alimtoa, anafanyiwa humbling. Si ati hata hubiri atarudishwa kwa kazi. Unajua sometimes una miss kuhubiria watu mahubiri, wanaelewa, hii ninaona hamuelewi. Nimekuja kuambia haina shida, gongesha viatu chini kabisa.
Haina shida, mwaga chakula. Haina shida, kuwa busy kabisa. Hizo siku ndio unasikia, si unasikia nikisema nilikuwa naenda Kangemi miguu? Ni hizo siku za kunyenyekeshwa. Mungu anakunyima fare. Na juu hauna mahali pengine pa kuelekea ni kwa Mungu. Unatoka Makadara mguu. Unapitia Muthurwa. Unaingia Tao. Ndio huyo mimi Nairobi University. By the way, kama hamjui kuna kajia kako karibu katikati ya Nairobi University na Central Police. Kana katiaga hapo. Kanatokea hoteli ilikuwa inaitwa sijui Bolivar something. Uko unatokea huko huko musi, huko. Ndio huyo mimi, hizo vitu zote hazikukuaga. Unaniona Muraya Westrat. Ndio huyo mimi. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunaanza kupata amani ukiona Nairobi School. Ndio huyo sisi Waroko, ndio sisi Sodom, ndio sisi sasa Kangemi unapanda mlima, ndio hao sisi kuteremka Gishagi. Na utarudi hiyo njia. Na uwezi nugunika na uwezi ongea. Na mimi tu ndiye nilikuwaga nasema pasi sikuweza kuja kulinyesha hizo siku za pesa. Na sio mimi naendesha ati ni mkokoteni nitaivuruta nyenyeshewe nikijipeleka. Na gari za Kangemi wale wanajua namba 23, Muraya pengine anajua. Zilikuwa zinalipisha kutoka Tao mpaka Kangemi 10. Na hiyo 10 huna. Unasikia 10 Tao, gari ya mwisho 10, unaangalia makanga akuombee. Unaona makanga anakaa biguni. Anagonga gari, inajaa watu 14. Hiyo ni 140. Yeye tulikuwa tunakulanga mahali nilikupeleka jana nikakuonyesha Sanford Chips iko Moi Avenue. Tulikuwa tunakula chipo ya 100. Hiyo Sanford ilikuanga 24 hours. Hizo siku tukifanya kazi ya media. Tulikuwa tunaenda mpaka ndio watu waondoke kwa meza, tunasema tumelipia hao watoto wa university, wate watatu ndio watu waondoke. Ngai, Ngai iguru akauga ni sawa. Kutoka hapo unaenda chipo mwitu za 30 bob, huwezi fika bei. Unamwambia hizo chipo unaweza kata mara mbili. Mama anakuangalia anasema anakupea chipo za kuhesabiwa. Hauumwi na tumbo, mafuta ni nyeusi, hauumwi na tumbo. Samaki unakula mpaka macho. Una survive na miguu ya kuku. By the way, miguu ya kuku inauzangwa wale wamekaa ghetto. Am I talking to somebody? Na ukuli na siri unakula ni kama toothpick ndio uko nao. Unakula mguu moja, hii ingine ikiwa imekushikilia hapa. Hakuna mahali unaweza enda. Ulizeni Wanyoike anajua Kenya nasema. Ama huyu Kimesh wanaelewa Kenya nasema. Hiyo unajua haiwezi kulika ati style nyingine, na unajua lazima ukule haka kakitu katikati hapa. So ukikakula inakuwaga imekuwekelea mkono hivi. No, ulizeni watu wanajua Kenya nasema. Na unajua ikiiva inakuwa inakujaga miguu hivi, so inakushika hivi. Na wewe na Mungu akiwa mbinguni, saa hiyo umeshikwa hivi na hiyo nyama kuku, Mungu anakukumbusha venye ulikuwa unaongea, venye ulikuwa unaringa na venye ulikuwa una behave. Unaikula una mpaka, by the for information wale hawajui, ukikula hizi vidole unangoa, zinatokaga, by the way, zinatokaga, unazitoa. Sasa unaanza kukuja tena nao, unakula mifupa, unaitafuna wana wa, unameza, unaitisha maji ya kanjo, haina filter, unakunywa na huwezi pata minyoo. Same man, different season of humbling. Ndio wakati nitafanyika pastor wenu, nisikuwahi kosa kukuja kwa boma yako. Ati iko kwa kijiji. Nitakuja na hawa wazee wangu tukiruka, unatuona ni kuruka tu, ni kuruka tu. Ukitupatia nyama moja tunakushukuru. Ndio unaonaga mimi nikitembelea watu naambia watu na msipike. Nasema hivyo ndio ni balance nyinyi wote. Because sisi wote hatuko season moja. Are you get what I'm talking about? Hiyo siku ndio Mungu alihakikisha nimepitia humiliation yote. Unaenda kwa soko. I'll never forget, and I've told you this and I'm not ashamed to say it. Sitasahau wale wanajua Gikomba. Pita Country Bus, ruka ile mto ilikuwaga pale. Ukianza kupanda mahali wamejenga Family Bank, haikukuaga hizo siku.
Nikasikia nilikuwa nimeendea, niko na 150, nimeenda kununua trouser maana tuko na crusade na bishop wetu ndiye anahubiri, mimi ndiye mwimbaji yule mkubwa. Mko hapo, mimi naenda nasikia trouser. By the way, for information, bei ya mtu akiwa kwa mapito unasikiaga bei yenye wewe unataka kusikia, si bei yote. 400, 400, utasikia 400 na uko na 150. Mimi nilisikia tu mtu amesema trouser bei ya jioni na 80. Akasema Mungu, kwani Mungu unanipenda aje? 80. Akasema 80, nikaangalia. Akaniambia kuja mhubiri. Mtu amekuita pastor. Na mimi pastor nikaenda. Hawapimagi na hakuna tape measure. Wanachukua tu trouser hapa kwa waist, wanawekelea tu hivi. Mimi sijui kwa nini siku hizi sipimagu hivyo. Hizo siku mtu anapimagwa hivyo. Akaniambia hii ni kama wewe ndio uliumbiwa, ni yako exactly. Na ananiuliza vizuri, na mimi sikuwa nakaa pastor, si mashetani tu zinaniseti. Si ni wilderness. Mungu anasema finyiliwa kabisa upate adabu. Mimi nikanunua trouser, hata nikaonyesha George, George akaniambia ni ya maaposto, akaisifu, tukailalia. Tukailalia vizuri. Unajua trouser unaikujaga na towel, alafu unailalia. Si wale watu mmesoma high school mnaelewa hiyo njaro. Si kila mtu, kuna watu mlipitia wilderness ya high school na hukupata akili, inarudiagwa tena. Because wilderness yoyote hauku survive utarudia. Ninaongea hivyo ndio mtu ashike mahali haukupita. Hii story lazima nimalize. Wale mnaijua haina shida, wale hawajui acha nirudie. Mimi nimechapa nayo crusade wiki 3. Nimehubiri nayo Kangemi crusade, nikahubiri mahali kunaitwa Kiamobi crusade, nikahubiri Bahati crusade Sunday ya 4. Na tulikuwa turudi crusade nyingine ya Kangemi. Chiarede wa kanisa akaniita. Walikuwa wananitaka Njoro. Njoro, Shiamani. Kwa Shiamani wa youth. Oka, tunataka kukuona. Akaniongeleshea na upole. Kaniambia kuna jambo nataka nikuambie. Alikuwa mtu ako na Kiswahili cha Western. Kuna jambo nataka nikuambie. Si mnajua wale watu wa Western wanaongeaga hiyo, nataka nikuambieko jambo fulani. Kaniambia hii trouser uko nayo ni yako. Unajua mtu akikwambia kuhusu trouser na ni mpya haijamaliza mwezi, unajiangalia na hujaitoa for 1 month. Nikamwambia ni yangu. Kaniambia ndio nataka tuongelee. Nikajua anataka kunisifu. Akaniambia na sauti nyororo, hii trouser ni ya ladies. Kamwambia ati ya ladies namna gani? Na akaniambia hakukaa, akaniambia na pole nitakwambia inaitwa hipster. Gen Z hawezi elewa hipster ni nini. Immediately macho yangu ndio ilifunguka, nikarealize hizo wiki zote 4 trouser hiyo ndio niliangalia nikaona hainaga zip, iko na kazip kanusu na ni kazip kamaridadi, akana junior mdada haina zip. Unajua ukiwa na shida hata huna haja ya kwenda. Ngai tamakadio mirethiete kioro ndina mubuto ucio. Hiyo ndio ilinishtua. Juu ningekuwa nimejua. Ningekuwa unajua ukikuwa humbled. No, it's true. It's true. It's true. No, ndiye to ndakimenyeire hau ngiona hakana zip. Halafu tumifuko twake hakana hii mfuko ya upande, tuote tumfuko tuko twa. Nilijulia hapo. Kutoka hapo nikajiangalia nikaona kakitu kamenishika. Hivi. Kenye kiliniudhi na huyo Sharidi na abarikiwe na rafiki yangu mpaka leo. Ni yeye kuniambia huja note hata umechange vile unatembeaga. Na ni ukweli. Kumbe hutu tusichana unaonaga tukitembea hivi si wao ni nguo. Na iwe iwe shangwe nikatruza. Nikakunyitete. Unajua kama kushika. Guy.
Sasa nikiwa nimeketi kwa hiyo kiti nilishindwa kuamka. Maana ushaijiona na countenance ya a lady na nimesurvive 4 weeks. Sasa sasa hii unatembea hivi, unasikia kanyitire na umesurvive nako wiki 4. Mpaka naangalia gatire zip, gatire huku nyuma kamekukaza. Na ati ule we munoru kamekaza. Unajua yani na Mungu ako mbinguni anasema aibika hivyo. Na mimi nafikiria saa hiyo malaika wa Mungu anasema aha, celebrate. Next Sunday ile story sijai kukupea. Next Sunday nikapewa trouser na one of my friends akaniambia ni trouser mpya aliletewa kutoka India kama yule ya rafiki yetu na Kemesh. Na hiyo siku kukakuwa kuna debate kanisani ya wana youth na mimi ni chairman na kuna kanisa ingine imekuja. Mimi nikiwa pale mbele nimekaa tu kwa kiti kama hizi zenu, nikasikia tu mtu amekuja, ni Salede, kwa anaitwa Sara, akaniambia Njoro na trouser imeraruka. Nilihakikishiwa na niko mbele ya watu, kameraruka kutoka hapa kakakuja kakashikia hapa. So nikiwa hapa tu na ndio ndĩrauragia atĩ na venye nimeshinda nikifanya miguu hivi at the point natoa. Although for your information nilikuwa nasikia upepo, lakini unajua juu ndio ndũngĩciria na trouser ni ya India. Na unajua ukiwa na shida no manyatha marona na kũu thĩinĩ manyatha matarũkanu. Juu hata nguo zenye ziko huko ndani ni nguo zingine imeandikwa komesha ukimwi. Unajua vitu hazi make sense. Uzuri siongei story ya mtu. Mimi niliona Mungu kabisa amenichukia. Juu hakuna mtu atakupea trouser juu hiyo si conference. So wewe na kibendera kyako, alafu ni zile matrouser nono. So unaenda unashika hivi kinachukuliwa, unakalia matatu, una na gikuo kile kikinyasa umejaa. Okay. Sunday hiyo ingine sikukuja church. Because Gloria, ni kimaronire. You know, saa hiyo when there was an opening valley, what did they see? Hiyo Sunday ingine nilipokuja unaona mtu amekuangalia, unaona ni wewe. Tuliona, unajua unashtuka. Lakini ni Mungu anakufanyia humbling. Please, na sitaki msahau kenye nahubiria. I am the same man mwenye alikuwa ameinuliwa na kaa nyumba ya almost 30,000 gara. Ni kutwezwa, nilitwezwa. Na Mungu Baba Muraya ana njia yake na hanaga huruma na wewe akiamua kukufanyia humbling. Naomba, no wonder leo mtaelewa scripture yenye inasemanga humble yourself. Wacha. Humble yourself. Hamjaelewa? Hujashika. Humble yourself. Inamaanisha you can be humbled. So instead ya uhumbliwe, humble yourself. Yani wewe mwenyewe jinyenyekeshe. Okay, you didn't hear that scripture. No, don't wait for heaven to humble you. Humble yourself, Oga. Madam, humble yourself. Doctor, the way you are. If heaven decides to humble you, you will still be a doctor. Unatembea na machini kama unataka kupima watu. Mna weight machine. Sema pima kilo. Guy. Na usiwahi ona position yoyote umefika. Nebukadnezar alitolewa kwa palace, akakulishwa nyasi miaka 7, halafu akarudishiwa. Salimia jirani yako, mwambie usiponyenyekea utanyenyekeshwa na bado utainuliwa baadaye. Mwambie kwa hivyo jitie moyo, jitie moyo, jitie moyo. Reverend Mother, praise the name of the Lord. Watu wa kule nyuma tuko pamoja. Kamuraririkana ũgĩthurwo rĩ. Kutoka hapo John, na namalizia hiyo story, hiyo ndio story ya mwisho. Thank you son.
Mungu akanipea kibarua, nikafanya kazi, nikalipwa pesa. Nikaamua niendee shati wale ambao wanajua Ngara pale all along hiyo street Ngara kule. Si kuna kuwa na matroza na mashati zimepanga line, wale ambao wanajua wanajua what I'm talking about, za mtumba na ziko safi na zimepigwa. Watu wa Nairobi wanajua, kina Mraya mnajua Manyoike. Nimelipwa pesa over 70,000. Kakibarua nimefanya baada ya hiyo jangwa yote, nikajua Mungu finally amenikumbuka. Nikaenda pale stage pale kwa fire station, hapo ndipo gari za gara zinakuwa za kuzunguka. Zikalipisha 40 bob na niko na 70. Nikaamua ya kwamba 40 bob siwezi walipa. Kiroho kile tu kikaniambia pitia Grogon, vukia pale kwa mto, panda juu. Hiyo siku ndio nilijua unaweza ibiwa na usiguze chini. Wenye waliniiba walinibeba juu. Juu nilisikia sikanyangi chini. Kuangalia nikaona niko tu miguu tuko juu. Alafu hao watu wananipora wakiniuliza pesa zingine ziko wapi, wananionyesha kisu. Ninawaabiria, ninawaonyesha kwa socks, ninawaonyesha, ninawaonyesha, alafu nikawaambia zimeisha zote. Tukapitana na jirani yangu, wakaniambia nicheke. So tulipita na jirani nikicheka na nikupora na pora. Nikuhambuliwa. Baadaye ndio jirani aliniambia, na niliona yenyewe huku unacheka ukiwa nomo. Wakaniweka chini, wakaniambia kwamba kama niko na pesa, nikawaambia sina, wakanirudishia ngiri moja. Unasikia kukufa. Unauza Mungu afadhali. Simameni. Mnakaa aje ati mnataka tu mastori, sipeani nyingine. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. Let's sing again. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. Leta hiyo andiko kila mtu asome ndio niwaombe. He humbled you, causing you to hunger. I have dwelt on only one scripture. All the stories I have given you are my own true stories. He humbled you, causing you to hunger, and then feeding you with manna, which neither you nor your ancestors had known, to teach you that man does not live by bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. That is the season that God uses to break the idol of money. Thank you for those amens. Idol of salary. Idol of people. He shows you that your source is God and everything else is a channel. Hapo ndipo Mungu anakufunzaga kutoshereka ile ya Wafilipi. Because at that season it pains a lot.
When you cannot do for your family what you desire. It hurts when others seem to progress and you are stuck. It hurts when your call is big, but your resources are very limited or they are small. Yet in that pain, church, God is training you to walk by faith and not by sight. God is teaching you to give even when you don't have money. Mungu anakuambia hutoangi kwa sababu uko nazo. Unatoaga kwa sababu ya moyo. I want to request everybody that is here. Some of you, what you are going through is a wilderness. I request you pass it. It is not a permanent. We will continue with this because we are starting a new year. I'm taking you through this and I'm not getting tired.
Amen.
Mungu aliwanyenyekesha, aliwatwe. Na mimi nimewaambia usione kwenye uko. God can take away your throne. Everybody has their own built throne. Unaweza nyang'anywa na ukule nyasi. Usikosanishe mahesabu na Mungu. Torokea kiburi. Baba wetu na Mungu wetu, turehemu na utusaidie, na wale ambao wako kwenye jangwa watatoboa. Kila mtu kuna jangwa yenye napitia, na hawa watu wako watashinda. Bariki kanisa hili na yote yako kwa hii ibada. Umbariki na umtetee na umpiganie. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Uko na jambo hii wiki hii very urgent, linahitaji mkono wa Bwana. Kimbia hapa mbele. La wiki hii. There's something that you need God to do for this week. Please come here. Nipewe anointing oil kama inawezekana. I just want to anoint these people. Please, you need God to do something for you this week. You are trusting. It is for this week. You are trusting God for something. I just want to pray for you in Jesus' name.